Namshukuru Mungu kwa kupata fursa ya kuwa mlezi wa kikundi hiki cha Tunza Ushuhuda. Kwa kweli moja kwa moja nimeona malengo ya kikundi hiki ni mazuri, kwa sababu lengo kubwa walionalo ni kujaribu kuinua huduma za vijana katika swala zima la uimbaji, lakini pia kwa shughuli mbalimbali kama vile uandishi wa vitabu na utendaji wa kazi ya Mungu. Kwa upande wangu nimeona wazi kwamba ni jambo zuri. Malengo nilionao makubwa ni kuwasapoti kwa yale maono walionayo ili waweze kuzitimiza ndoto zao, kwa sababu nimeona ndani wapo vijana wa aina zote, wa kike na wa kiume, na kila mmoja ana maono yake binafsi, ukiacha maono ya kikundi kwa ujumla, lakini maono yake binafsi, lakini yote yanakuwa yanasapotiwa na kikundi ili kuweza kutimia. Kwa na mimi nilipopata fursa hii ya kuwa mlezi kwenye kikundi hiki, nimeona kwanza nahitaji kuwaombea, kuwashauri, lakini pia kuwasapoti panapohitajika supporting ya kifedha kwa ajili ya kutimiza maono na ndoto zao. Nyakati tulizonazo tunahitaji kabisa kufocus katika mambo ya Mungu na haswa kumuinua Mungu na kuhubiri Injili. Sasa kikundi hiki utaona kinaenda moja kwa moja kutimiza malengo hayo na makusudi hayo ya kumhubiri Kristo. Na hilo ndio kusudi kubwa ambalo utaona Kristo wakati amekuja duniani alituachia, kwamba kuhakikisha tunaifikisha Injili kwa watu wote. Sasa kikundi hiki kwa sababu kinajikita kwenye jambo hilo, nami nimeona ni mahali pazuri pa kuwekeza muda wangu na nguvu zangu kuhakikisha kwamba wanayatimiza makusudi yao.
Kikundi hiki kilianzishwa kwa lengo la kusaidia huduma za watu mbalimbali wakiwemo waimbaji na watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji pamoja na waandishi wa vitabu. Kikundi hiki kinawalea, lakini pia kikundi hiki kinatoa masaidiano kwa watu wahitaji. Kikundi hiki kimejikita sasa katika neno la Mungu. Tunahubiri Injili kote duniani na mpango wetu mkubwa ni kuwafikia watu wote wamtambue Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Natumia fursa hii kuwakaribisha waimbaji wote ndani na nje ya jiji la Mwanza. Karibuni sana muweze kujiunga ndani ya kikundi chetu. Lakini pia kama una huduma yako na unahitaji kupata sapota, unakaribishwa sana, tutakusapoti kufikia hatima ya malengo yako katika huduma yako.
Nilikuwa na ndoto kubwa sana za kuona watu ambao nafanya nao kazi wakiwa sehemu tofauti tofauti. Wakati fulani nikiwa nafanya na waimbaji tofauti tofauti kutoka makanisa tofauti tofauti, nikapata ndoto za kuwaunganisha kwa pamoja. Nilifanya tamasha moja ambalo lilikuwa ni la mialiko la waimbaji tofauti tofauti kutoka ndani ya jiji la Mwanza na nje ya jiji la Mwanza. Nilifanikiwa kupata waimbaji zaidi ya 103 ambao walihudhuria kwenye kikao cha kwanza, na nikawapa malengo baada ya kuona waimbaji wanafanya zinduzi hazifanikiwi, wanatengeneza matamasha yafanikiwi, wengine hawaji. Kwao nikawa na jambo moja tu la kuambia siku hiyo kwamba tuna haja ya kuungana na kutengeneza umoja ambao una nguvu, moja utakaowasaidia waimbaji wanapofanya matukio yao. Namshukuru Mungu, kuanzia pale katika waimbaji 103 kuna walionielewa, kuna ambao hawakunielewa, tukawa tumeanzisha umoja, lakini wakaona ni vyema basi umoja huu waupe jina la Tunza Ushuhuda Family kwa sababu ya mbeba maono ametokea katika kampuni hiyo ya Tunza Ushuhuda Family. Kwa hiyo tukaanza kuanzia hapo, tukaanza kikundi chetu na mpaka sasa kinaendelea. Ndio maana unaona tuko kwenye hafla kama hii fupi, ambapo tumeita watangazaji, tumeita watumishi wa Mungu waje kututia moyo na kuendelea katika majukumu yetu mengine.
Kwenye kundi hili kuna faida kubwa sana, hasa nikianza na mimi. Kiukweli kwanza namshukuru Mungu nimepata faida kubwa, nimepata fursa kubwa za kupata connection kubwa na mialiko kupitia kundi hili hili. Pia nimekuwa nikifanya matamasha, kundi hili limekuwa likinisapoti kwa ukubwa sana, sana sana sana. Kwa hiyo naomba nikushauri wewe ambao unayenitazama sasa hivi, wewe mwimbaji mwenzangu uliyekata tamaa, hujui uanzie wapi uende wapi. Kwenye kundi hili kuna faida kubwa, yani kubwa sana, yani kubwa. Nimepata faida, nimekuwa mtu ambaye nimekuwa mjasiri kwa kila sehemu, nimekuwa mwandishi wa vitabu, nimekuwa naweza kuperform, nilikuwa sijui kuperform, na namshukuru Mungu sasa hivi naweza kuperform na nimepata mialiko hasa katika mikoa mingi mingi kupitia hili kundi la Tunza Family Ushuhuda.
Tunavyofahamu kwamba kuna nguvu kubwa sana iliyopo ndani ya Watu wanapokuwa na umoja, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo nilipoona kwamba wana umoja wao na ni watu ambao wanaojitambua na ndani yake kuna vijana ambao wamewahi kutengeneza vitabu vyao, walikuwa na ndoto hizo na wameweza kufanikishwa hivyo kutoka kwa vijana wenzao. Nikasema yes, hawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza nikawashika mkono na mwisho wa siku tuweze kufika pale tunapohitaji. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya kuwasupport kwa njia zozote zile ili kuweza kuwafikisha pale ambapo ndipo malengo yao.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.